Akawanyeshea
Zaburi ya 78 mstari wa ngapi?
24. Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni.
Msimu wa kwanza nauita a season where manna is provided from heaven to the people.
Msimu ambao mana inatolewa toka mbinguni kwa ajili ya watu.
Ni msimu ambao huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kuzalisha kitu chochote, na huu msimu ni msimu maalum kwa ajili ya maandalizi yako ya kuwa mtu fulani kamili anayetakiwa na Mungu. So this is your season, the season for your preparation.
Kwa huu ni msimu wako wa maandalizi.
The heaven prepares you to be someone.
Mbingu inakuandaa kuwa mtu.
You are a disciple,
Wewe ni mwanafunzi,
a student of heaven.
mwanafunzi wa mbinguni.
So you are in class,
Kwa hiyo huko darasani,
you are in university, taking your degree.
huko chuo kikuu, unachukua digrii yako,
So no one trusts you.
kwa hakuna anayekuamini.
So you are prepared for the future.
Unaandaliwa kwa ajili ya ubadaye,
So you can't work and produce results.
kwa uwezo ukafanya kazi na kuzalisha faida.
The season where manna is provided.
Ni msimu ambao mana inatolewa kwako.
Kila mtu ajue hili. Ilihitajika miaka zaidi ya 20 toka Mungu ameongea na Abrahamu atafanya maajabu. Yale maajabu yakaja kutokea baadaye. Ilihitajika miaka zaidi ya 21 mwanaume anaitwa Yakobo akiwa hana uhuru, hawezi kujifanyia mambo yake, hawezi kujenga nyumba yake, hawezi kuishi maisha yake, hawezi kujifanyia sherehe yake, maana yuko chini ya mamlaka ya Laban. 21 years. Lakini hata Yusufu ameota ndoto akiwa na umri mdogo tu, miaka 17 almost, mpaka ile ndoto inakuja kutimia miaka zaidi ya 13. Kwa hiyo kulikuwa na miaka ya kutosha ya kuandaliwa Yusufu anayetakiwa, Yusufu yule ambaye ameonekana kwenye ndoto. Kwa hiyo hichi kipindi chote cha miaka zaidi ya 10 ni msoto. Anajua ana kitu kizuri ndani yake, lakini kile kizuri sio kwa wakati ule. Unaweza ukawa mzuri sana na una vitu vizuri sana, lakini hivyo vitu ulivyo navyo vizuri sio vya wakati huu, ni kwa ajili ya wakati unaongojewa. Na hapo ndipo sauti ya Bwana inasema umngoje Bwana. Unamngoja Bwana aje afanye nini? Ule wakati ambao wewe utakuwa ni kama tunda limeiva, Bwana aje alipasue pasue, alitafune. Usikae ukijua unamngoja Bwana atakuja bila kujua huu msimu, kwamba wakati unamngoja Bwana fahamu ya kwamba kuna msimu upo kwenye msimu fulani ambao na yeye Bwana anakungoja wewe uwe tayari ili aje. Kwa hiyo hatakuja mpaka utakapokuwa tayari, na hapo utakuta unaweza ukawa unalazimisha kufanya vitu haviendi. The second season,
Msimu wa pili
the season where the Gentiles hold everything about your inheritance.
ni msimu ambayo wa mataifa wanamiliki kila kitu kuhusiana na urithi wako.
The season where the Gentiles hold all your belonging.
Ni msimu ambao wa mataifa wanashikilia kila kinachokuhusu.
Zaburi ya 79, hebu soma mstari wa kwanza.
Ee Mungu, mataifa wameingia katika urithi wako, wamelinajisi hekalu lako takatifu, wamefanya Yerusalemu chungu.
Mataifa wanamiliki, wanatawala, wameshikilia vile vitu ambavyo ni halali yako. They have hold.
Wameshikilia.
Na walichofanya, wameruhusu damu kumwagika ili mahali pale ambapo ni urithi wako pawe najis. Pakiwa najis, ni ngumu sana kutumia jina la Yesu kwenda kubeba hivyo vitu ambavyo vimenajisika. Hutaweza.
Inaweza ikawa ni viwanja, nyumba, magari, vitu gani, mali, mashamba and everything vimeshikiliwa. Ujanja hapa kutoka ni pale tutakapofanikiwa kumsihi sana Mungu na kumshtakia Mungu hao mataifa. Hebu soma mstari wa pili, wa tatu, wa nne, utapata jibu hapo.
Wameziacha maiti za watumishi wako ziwe chakula cha ndege wa angani.
Maana yake ni kwamba hali hii ikitokea, utaona vifo vinatokea tokea tu ovyo ovyo, mara kafa huyu, mara kafa yule, mara kafa yule, mara kafa yule, mara kafa yule. Wanaua, yani wanaua katikati yetu, they kill. Shangaa mnazika mpendwa huyu, mnazika mpendwa huyu. Sasa mnavyokuwa mnazika ule yule mpendwa, mnakuwa na hofu kweli. Unajua msiba wote wa mpendwa, wapendwa wanakuwaga na hofu kwenye ule msiba kuliko hata wale watu waliokuja kushiriki ule msiba. Wanasema huyu mcha Mungu huyu na maombi yote kafa. Sasa mimi ambaye hata kufunga siwezi la kuwaje? Hivi tuseme ukweli, itokee mimi nimeporomoka chini hapa pap. Ha! Yule jamaa alivyokuwa jasiri wa imani, yule alivyokuwa anasema hamtakufa, amekufa yeye. Ah, basi kama kaondoka yeye, basi hata na sisi tutaondoka tu. Ni yeye anayefanya haya, chama cha waovu ambao wacha Mungu wanapokuwa na nguvu, waovu wanapata shida. Wako tayari kuwakamata, kuwaweka lupango, wako tayari kutuma majeshi, wako tayari kuwaekea sumu. Kwa nini? Kwa sababu mahali popote palipo na wacha Mungu pana sauti ya Mungu kila siku. Kwa hiyo waovu hawako tayari kuisikia sauti ya Mungu inayowakemea mchana na usiku. Hebu soma mstari wa 3.
Wamemwaga damu yao kama maji pande zote za Yerusalemu,
Wamemwaga damu hao waovu, wamemwaga damu ya nani? Ya watakatifu.
wala hapakuwa na mzishi. Tumekuwa lawama kwa jirani zetu, mzaha na dhihaka kwao wanaotuzunguka.
Unakuwa ni wakati ambao wale watu ambao hawajaokoka wanaanza kusema, unaona sasa, unaona sasa, tunakuwa kama dhihaka hivi. Mataifa wanatudhihaki, sio shetani hapa, mataifa. Hebu sema mataifa, hebu sema mataifa. Yametokea, yamekutokea, mume kaondoka au mke kaondoka au kakuacha, wanaanza unaona sasa, huyu anajifanya Mungu Mungu, mbona kaachika? Anajifanya Mungu Mungu, mbona mtoto wake mimba imeharibika? Anajifanya Mungu Mungu, mbona kile na kile. Yaani wanatuzodoa kwa namna zote ili tu tufedheheke. Mataifa wako juu. Endelea.
Ee Bwana, hata lini utaona hasira milele? Wivu wako utawaka kama moto?
Hapa Bwana Daudi anashtaki, anamwambia Bwana, utairuhusu hali hii mpaka lini? Utairuhusu hii hali mpaka lini? Mbona wewe unakuwaga na hasira sisi tukikosea? Mbona hawa wanadamu wenzetu hawa ni kweli sio watu wako, lakini wanachotufanyia, mbona huna hasira? Na sisi tutamuuliza Bwana leo. Bwana wetu tutamuuliza Bwana. Nasema tutamuuliza Yawe. Endelea.
Ukali wako uwamwagie mataifa wasiokujua, na falme za hao wasioliitia jina lako. Kwa maana wamemla Yakobo na matuo yake wameyaharibu.
Soma 8, 9.
Ee Mungu wa wokovu wetu, utusaidie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, utuokoe.
Utughofiri dhambi zetu kwa ajili ya jina lako.
Simple. Unashangaa mbona vitu kama vileweki? Mataifa wamenajisi, mataifa wameshika hatamu, wanapambana kuhakikisha hakuna mcha Mungu yoyote anachanua, vuruga vuruga kila kitu, wamekamata urithi wetu. Daudi anamwambia Mungu, hasira yako na iwake juu yao. Kama kuna maombi ni chinja chinja, ni maombi ya Daudi, ni chinja chinja. Ambia Mungu, unawaoneaje huruma hao? Shughulika nao, wamalize. E Mungu tuokoe. Na Mungu kweli akashuka akawasaidia. Kama alishuka kipindi cha Daudi, atashuka na kipindi chetu Bwana. Nasema atashuka kipindi chetu pia. Tatu, there is season where the power of the darkness is given authority over you.
Msimu ambao mamlaka za giza zimepewa kuwa na mamlaka juu yako.
The season where the power of darkness is given power and authority over you.
Msimu ambao nguvu za giza zimepewa mamlaka juu yako.
Wamepewa mamlaka washughulike na wewe. Yohana 19:10-11. Wamepewa mamlaka washughulike kinyume chako. Ni msimu ambao hata usimame uombe kuwakemea wapi, hamna kitu. Huu mwingine ni kutubu dhambi na kumshtakia Mungu wale mataifa wanaotunyanyasa, wanaotuzodoa. Lakini hii namba tatu hatujakosea. Huna kosa lolote, ila mamlaka ya giza imepewa uweza na Bwana mwenyewe wa kushughulikie. Hebu soma hapo, anasemaje?
Basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu.
Okay. Mamlaka imetoka wapi? Juu. Aya, soma huo mstari mwingine. Hiyo mamlaka amepewa nani kutoka juu? Maana imetoka juu kwa Mungu mwenyewe. Amepewa nani? Hebu tusome huo mstari mwingine.
Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yu na dhambi iliyo kubwa zaidi.
Okay, nani sasa huyo? Shetani. Maana shetani ndo amemweka mikononi mwa nani? Mwa Pilato. Mamlaka imetoka juu mbinguni kwa Baba mwenyewe. Amepewa mwenye dhambi nyingi, anaitwa Shetani. Shetani amemkabidhi Yesu nani? Pilato. Hivi kama Mungu mwenyewe amekukabidhi kwa shetani, utatoka hapo? Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu mwenyewe kakukabidhi kwa shetani. Yesu alichofanya ni kukaa kimya. Huu msimu ukiupitia mpendo, unakaa nini? Kimya. Yaani acha ujanja ujanja kufunga na kuomba, utatoka vidonda tu. Yaani huu ni msimu ambao ukiambiwa haya apostle ametuita twende wote Mwenge, hata kama una nauli, anza kutembea kwa miguu kama wale wanaoenda kushangilia Yanga na Simba. Piga mahesabu mpaka nikifike Dar es Salaam nitatumia siku 100. Tembea tu. Sema amen. Maana umeshikiliwa na Mungu mwenyewe. Yaani akisema haya mmeshikiliwa na Mungu mwenyewe, sasa kinachofuata hakuna kulala wiki nzima, toa macho. Basi inabidi utoe macho tu hivi usiku. Hapa hata useme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hamna kitu, unaiona mbingu imenyamaza kimya. Sasa wewe utatafakari la kwako unalokutana nalo ni wapi, unapitia nini?
Soma Yoeli 2:25. Hapa ndo utachanganyikiwa kabisa. Yoeli 2:25.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Hebu fikiri, Mungu katuma jeshi lake, wamekula kila kitu. Ni jeshi la Mungu mwenyewe, madumadu, parare, wameharibu. Unauza askrimu, unashangaa askrimu kila unazigandisha, kabla hujamfikia mteja zimeyeyuka. Hafu uelewi zimeyeyukaje. Unasema labda leo tu jua lilikuwa kali, unarudi tena unazigandisha. Ukitaka unaondoka nazo, unawauzia watu, unakuta plastiki yote imepasuka. Yaani ni matukio baada ya nini? Hujatenda dhambi hapa. Yaani hapa hakuna dhambi, yeye mwenyewe tu ameamua kukuchanganya. Kwa hiyo kuna wakati Mungu mwenyewe anafanya nini? Anakuchanganya tu. Anataka tu ujue. Tutaiona hii namba 4. Twende tuangalie namba 4. The due season that is already made for you.
Ni msimu ambao umeshawekwa tayari kwa ajili yako.
Aya, soma mstari wa 26. Ulishatoka mzee hapo hapo. 26 na 27.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli.
Ehe. Yaani hapo nanyi mtajua. Soma tena.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli.
Kwa hiyo Mungu yuko tayari. Yale yote mafanikio uliyokuwa unayatamani yameliwa, yuko tayari kufanya nini? Kurejesha. Sema amina. Tumpigie makofi Bwana. Hii ni ahadi, bado hajafanya. Kufanya ni ajenda nyingine. Kinywa chake kimesema atafanya, ili wewe ujue kwamba yeye ni Mungu wa Efata, kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake ni hivi, kama hichi kitu akikufanyia mwanadamu unasema amenikomoa. Yaani iko hivi, unajua umpo kwenye gari na wafungia, afu naondoka na funguo, nafanya mambo yangu, mnapata shida mule ndani, hewa hamna, mna suffocate, muda wa kula umefika, chakula hamna, mnapata shida, njaa inauma, yani mnaanza kula mpaka zile karanga zilizoanguka chini. Maji yameisha hapa, lakini unayafanya hivi hivi, labda kuna tone liingie ndani. Alafu mwenye funguo na mwenye gari anasema, anakuja anawaambia hivi, nimewafungia, sasa nawafungulia, nilitaka mjue kwamba naweza kuwafanyia chochote. Maana yake ndio hiyo. Hebu soma hiyo, soma vizuri. Ili nini? Nanyi,
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
yaani hivi, inafika wakati mwanadamu hajui, kwa hiyo inabidi afanyiwe mambo fulani ili ajulishwe kwa lazima. Watu hawatambui ukuu wa Mungu wao. Kwa hiyo Mungu anasema hawa nisipowaonesha discipline hawa hawataniheshimu. Na ndicho kinacho happen hata kwetu. Kuna vitu Mungu kama hata kudiscipline wewe hutamheshimu. Mwangalie jirani yako, mwambie mengine Mungu kakudiscipline ili ujue kwamba yeye ana nguvu.
Anaweza akakubandika matatizo. Anajua kabisa kwamba wewe Mungu wako ni mganga wa kienyeji. Utazunguka kwa waganga utapona. Analeta tatizo ambalo hakuna mganga atalitatua. Unazunguka unapoteza kila kitu. Mwisho wa siku anatokea tu kabinti kadogo tu kanauza karanga, anakwambia baba, ungeenda Efata pale wanaombea watu wanapona. Ukiwa mbishi kanakwambia nikubalie basi hata mimi nikuombee tu uone. Sasa haya njoo niombee, anakuwekelea mikono. Ukienda kulala ukiamka asubuhi unaona kuna nafuu. Unaanza kusema kama kale kalikuwa kanauza karanga kaeleweki, kameniombea nimepata nafuu. Hivi nikienda kukutana na mchungaji wao itakuwaje? Kumbe ujui anafanya ya kwake ili upate kumjua. Ila wakati anakuja kufanya ya kwake, we unaumia, we unateseka, unakwazika na kila kitu. Yeye haimuhusu. Sema haleluya. Msimu wowote ambao kwa sasa hivi unapitia, una njia ya kutokea. Nasema tena, una njia ya kutokea. Kama we unataka kutoka na kuhakikishia utatoka kweli. Bwana utatoka kweli. Bwana utatoka kweli. Simama mshangilie Bwana, sema ye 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 ye. Mwambie jirani yako, msimu wote unaopitia utatoka mpendwa. Mwambie tena Bwana, mwambie changamka, utatoka. Kama kuna msimu mrefu kuliko misimu mingine ni huu msimu wa kula mana. Huu unakuwaga mrefu. Na kama kuna msimu unakuwaga mgumu ni huu msimu ambao mataifa wako juu yako. Maana unakuwa mdogo, huwezi kujimwambafai mbele ya watu kusema mimi unajua nina Yesu. Wako juu. Unakuta ndugu nani wote hawakuelewi, wanakuona kama kidudu mtu fulani hivi. Wanakusema sema vibaya na Efata, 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 Efata. Mataifa yana nguvu. Huu msimu mwingine huu giza linakuwa juu yako ni kwa kitambo kifupi tu, sio kwa kitambo kirefu. Yesu alimshikilia kwa siku tatu tu. Baada ya siku tatu wameua mwanaume akafufuka. Kwa hiyo ni kitambo kifupi tu. Huu msimu mwingine huu na wenyewe hivi fikiri kama wale parare wamekula, maana yake chakula kimeliwa shambani, ili uje upate tena si mpaka msimu mwingine. Kwa hiyo huu msimu unaweza ukachukua wakati mwingine mwaka mzima mpaka miaka miwili. Msimu mrefu kuliko wote ni huu wa nini? Wa mana, ambao huu msimu ni mpaka utakapopevuka kiroho. Sasa kuna mtu yuko hapa ameokoka na miaka zaidi ya 10 lakini bado mchanga. Lakini moyo wake unatamani mambo makubwa Mungu afanye. Hayawezekaniki akatokea, utakula mana mpaka unaondoka duniani. Kwa sababu hata kule Israeli wakati wanasafiri, mnafahamu walifia njiani. Chakula kilikuwa ni nini? Mana. Hapa ndo nawachanganya kabisa. Mana ilikoma siku walipoingia Kanaani. Ila kuna watu walikula mana wakafia kwenye mana. Ni msimu mrefu.
Taenda mbele za Bwana tumwambie Mungu afupishe huu msimu.